Hujapata watoto, una watoto wa ndoto zako. Yaani watu wakioana wanatarajia kupata nini? Watoto. Lakini tayari kwenye vichwa wana watoto wa ndoto zao. Ndio unakuta mtu mke hana mimba hana nini, akila sema yani katoto kakizaliwa. Katoto kakiwa kakike tutakaita Vivian. Kakiwa kakiume tutaita Swinyani. Yaani tayari ukipeleka vichwa vyao maabara utakuta vina mtoto tayari. Anapenda shule, msomi, mstaarabu, mtoto mpole, mtoto kimwachia mboga hakombi, mtoto kimtuma sokoni hapandishi bei, anarudisha chenji, ukiziacha hela hapo anachukua anazipanga vizuri na kusema mama kuna hela ilidondoka hapa. Katoto kastaarabu. Paka wanamuomba Mungu, baba utatupa lini mtoto, utatupa lini? Ndio maana kuna watu wakioana wakikaa mwaka mzima hawajapata mtoto, hawajapata dalili. Wanasema baba tumekukosea nini? Wana kinachofanya waumie kichwani, wana mtoto lakini hajatokea. Wana mtoto wa ndoto zao. Halafu sasa kwa bahati sasa kanakuja kutokea katoto hako kako tofauti na hiyo aliyekuwa kwenye ndoto zao. Kimezaliwa kitoto ukiacha 200 hapo ukatoka nje ukarudi, kana kataa. Ndio maana nyumba zingine wa baba na mama funguo ziko mkononi. Ashukuriwe Mungu waliobuni makufuli, wamebuni makufuli yana funguo tatu. Kwa unakuta mama na funguo yake, baba na funguo yake. Akiingia chumbani korokocho korokocho, akimaliza anaporudi korokocho korokocho. Sio kwamba anaenda safari, yupo. Lakini wana tutoto ambacho tunawalia timing. Yaani ukiingia tu bafuni korokocho kako kule kamesachi sachi kamejisaidia chwa. Yaani unashangaa tu hela, mbona nimeziacha 200,000 hapa sasa hivi? Ina maana sikuhesabu vizuri. Unahesabu na namba mate unakuta bado 180,000. Unasema jamani, niliacha 200,000 hapa. Ina maana tayari kamesha kupiga pero, tayari kameondoka. Mpaka mwisho najiuliza, hivi hawa watoto ndio niliotarajia kweli? Ndio wale wa ndoto zangu? Amen. Unakuta hapana, unajaribu hata unatamani hata ukakatae kwamba sio katoto kangu, lakini unakuta umekopi na kupaste kwenye sura yake. Kanafanana na wewe completely. Na vile wa baba tunataka watoto yaani kitoto kikuwa cha hovyo hovyo cha mama. Ndio utasikia ni toto lako hilo, ni toto lako hilo. Lakini toto likiwa na akili mstaarabu utasikia mwanangu huyu. Yaani wa baba tunataka vizuri vizuri tu. Lakini kitoto kikorofi, kivuta bangi, kitoto kina tabia mbaya, kilevi levi cha mama. Lakini katoto kastaarabu kanini? Ndio maana wanasema mtoto mpumbavu ni mzigo wana.